A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, karibu tena katika kipindi chetu cha Jifunze Kusoma Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba man mata ala talabil ilmi mata shahida, kwamba yoyote ambaye atakufa ili hali anatafuta elimu, basi mtu huyo amekufa ili hali yeye ni shahid, amekufa ili hali yeye ni shahid, kwa maana amekufa katika uwanja wa vita akipambania Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tunaanza kipindi chetu rasmi cha Tujifunze Qur'ani Tukufu. Katika kusoma Qur'ani kuna mambo ambayo ni ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kuwa makini na mwalimu anapokuwa anafundisha. Jambo la pili, kusoma kile anachokisoma mwalimu, yani kufuatiza kile mwalimu anachokisoma. Cha tatu ni kuwa makini na mfuatiliaji wa mwalimu ambaye anaye kufundisha, na cha mwisho kuhifadhi kile ulichofundishwa ili usikisahau, ili usikisahau. Katika somo letu la kwanza tutaanza na alfabeti hizi za Kiarabu ama alfabeti ambazo ndiyo sababu ya wewe kukujuza ama kukufahamisha kusoma na kuandika Qur'ani tukufu. Kusoma na kuandika Qur'ani tukufu. Alfabeti zipo 24. Zipo 24 kama inavyosomwa. Lakini alfabeti hizi zipo katika usomaji wa dizaini mbili. Kuna ambao wanasoma ya kwamba alifun, ba'u, ta'u, tha'u, kha'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, dhalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dalun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, hamzatun, yaun wa salam. Kwa hizo ndio alfabeti zinazosomwa kwa mfumo wa kwanza. Pia wapo ambao wanasoma alfabeti hizo kwa mfumo ule ambao tuliouzoea ama uliozoeleka ambao ni alif, b, t, th, j, h, h, dal, dhal, r, z, sin, shin, sad, dad, t, v, ain, ghain, f, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, he, hamza, ye, wasala. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, katika alfabeti hizo leo tutaanza na alfabeti hizi hapa ambazo ni alfabeti 11 kama unavyoziona hapo. Alfabeti hizi 11 ndizo tutakazoanza nazo. Mwanafunzi unayenifuatilia, basi kuwa makini jinsi ninapokuwa ninasoma herufi hizi na wewe uzifuatishe. Na tutatumia njia ya pili ya alif, b, t, th mpaka mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif, B, T, Th, J, H, H, D, Z, R, Z. Tunarudia tena. Alif, B, T, Th, J, H, H, D, Z, R, Z. Ukiangalia alifu hii Yenyewe inafahamika kote pale ilipo, maana imekaa umbo lake kama la moja, kama unavyoiona umbo lake ni kama moja. Kwa popote utakapoikuta, iwe katikati, iwe nje ya maneno, iwe mwanzo, mwisho, kati, herufi hii utaikuta ni imekaa hivyo hivyo, ni kama moja. Lakini B na T na Th zinafanana katika maumbo, zinafanana katika maumbo, lakini tofauti ni hizi nukta za chini. B ina nukta moja chini, kokote utakapoikuta basi B ina nukta moja chini. Lakini T yenyewe ina nukta mbili juu, kama unavyoziona nukta mbili juu. Umbo linafanana, ila juu ina nukta mbili ziko juu, hiyo ndiyo T. F yenyewe ina nukta tatu juu. Kokote utakapoikuta F, basi F hiyo lazima itakuwa ina nukta tatu juu, ina nukta tatu juu, ina nukta tatu juu kama unavyoiona. Lakini jimu na ha, jim pamoja na he pamoja na khe zinafanana katika maumbo, ila zinatofautiana kwamba jim ina nukta chini, jim ina nukta chini, jim ina nukta chini, jim ina nukta chini. Lakini he yenyewe haina nukta, he haina nukta. Khe yenyewe ina nukta moja juu, khe ina nukta moja juu. Lakini ukiangalia dal pamoja na zal pia ni kama zinafanana, lakini dal haina nukta yoyote, lakini dhal yenyewe ina nukta moja juu. Na dhal katika utamkaji wake unatoa ulimi nje, dhal, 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 dhal. Pia re na ze ni zinafanana maumbo, lakini zinatofautiana kwamba re haina nukta, ze ina nukta juu. Na dal, dhal, re na ze ni kama zinafanana, lakini hizi ni herufi tofauti. Mwanafunzi wangu, napokuwa nasoma na wewe unatakiwa unifuatishe ninachokisoma ili usikosee. Tunarudia tena kuzisoma katika mpangilio tulioupanga. Alif, B, T, F, Jim, H, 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 Dal, Dal, Zal, Zal, Re, Re, Z, Z, Z. Rudia tena. Alif, B, T, F, Jim, H, H, Dal, Zal, Re, Z. Hapa zilikuwa zimepangwa, hapa zimechanganywa, lakini zote zikusaidie wewe kujua kusoma. Hapa hii ni dal, hii ni dal, hii ni re, hii ni dhal, hii ni ze, hii ni jim, hii ni be, he, fe, khe. Unavyoiona khe, the. Kumradhi, tumesahau herufi moja hapa, hii hapa tuifute hivi. Tunarudia tena: da, re, dha, ze, jim, b, he, t, t, kisha khe, se, khe, se. Hizo ndiyo herufi za abjadia ama herufi za mwanzo mtu anazopasa kuzijua ili kuendelea kujifunza Na kujitahidi kuweza kuisoma Qur'ani vizuri na kuiandika bila makosa. Naam, ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia mimi Ustadhi Issa, basi unaweza ukasubscribe chaneli yangu hiyo, ili ninapoachia masomo mengineyo, basi uwe ni mfuatiliaji wangu na uwe ni mtu wa kwanza kupata masomo haya. Pia usisahau kushare ili na wengine nao wajifunze, kwa sababu yule atakayesambaza kitu cha kheri naye atapata mfano wake. Basi kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.